Ya kulingana na yule mfalme Yesu Kristo wa Nazareti. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Sikia. Kwa hiyo unapotuona tumebahatika kumpata Yesu original, sio fake. Yaani ninazungumza hivi, kuna watu wamekutana na Yesu fake. Ukikutana na Yesu fake, ukiwa na Yesu original mambo yatakaa sawa. Kuna watu wana Yesu fake, na nitamzungumza Yesu original hapa, na Yesu fake tutamsambaratisha mbele yako. Ndani ya wiki hii atasambaratika Yesu fake, atarejea kule kwa matapeli. Utambeba Yesu original na atabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Kwa hiyo hapa tumekuja kukamatana, kukurudisha kwenye njia sahihi. Unapoona waimbaji hao wote, lengo lao kukuonyesha Yesu original. Ulimwengu tulionao wapo akina Yesu feki wamejaa makanisani, feki kwenye mikutano. Wapo wahubiri wengi wanamhubiri Yesu feki asiyeweza kubadilisha maisha ya watu. Wanabaki wahubiri tu, wanasema huyo Yesu ndiye naye anabadilisha, lakini anabaki kwa utu. Kwa nini wewe umempokea Yesu aliye original asibadilishe maisha yako? Kwa nini abaki mhubiri tu kubadilisha maisha yake? Maana yake anayemhubiri sio original, lakini Yesu original akiingia kwako lazima tuyaone matendo yabadilike, kuanzia rohoni mpaka mwilini. Kuna mabadiliko lazima yatokee, changes lazima zitokee kuanzia rohoni na mwilini. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Lazima mwilini na rohoni utukufu wa Bwana lazima uonekane. Hauwezi ukasema nina imani ndani ya moyo tu, lakini nje hauwezi ukatambulishwa. Lazima utambulishwe ndani ya nje yako, ili utuambie ndani ya moyo wako kwamba umeokoka. Lazima tuangalie nje, tukishaona nje tunauona utukufu ulioko ndani yako. Hapo ndipo tutasema una Yesu original na ndio ninayemleta kwako kuanzia jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Tutakuhubiri kwamba ukiwa na utakatifu peke yako, hiyo ndio safari yako ya mafanikio, kwa kumwamini Yesu Kristo na kuwa mtakatifu mwilini mpaka rohoni. Hiyo ndio safari yako. Na swala la baraka ni la wakati wa Mungu, na mtu akishaokoka haanzi kuomba baraka, anasubiria wakati na majira ya Bwana. Akishaonekana ameseto, amekaa tayari kupokea baraka, na ndio majira ya Bwana inakurejea. Baraka za Mungu kwa waliookoka hawatafuti, wanasubiria majira yao. Na ndio tunayekuletea Yesu anayemiliki kwa wakati, atakuletea baraka kwa wakati. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Hapa hatutakwambia utapokea magari. Hatukwambii. Tutakupa siri kuu ya kumiliki vyote, ya kutawala katika sekta zote. Huwezi ukamiliki mwilini alafu rohoni ukasumbuliwa. Huwezi ukamiliki mapesa alafu kwenye roho unateseka tekeseka, hauna amani. Maana yake wewe hujatawala, hujamiliki, unamilikiwa. Maana yake kuna watu wana pesa lakini wanamilikiwa. Kuna watu wana utajiri lakini utajiri wao uko mikononi mwa watu wanaowamiliki. Lakini ukiwa na Yesu utamiliki magari na utamiliki kweli kweli, maana hauna pressure.
Amina.
Hatutakuhubiri habari ya mafuta ya upako. Hatuna. Huo ni ujinga na uganga wa kienyeji. Hatukuambii habari ya kukanyaga mafuta. Tunakuambia habari ya kumwamini Yesu Kristo. Yeye ndiyo sadaka ya mambo yote. Yeye ndiyo kimbilio la mambo yote. Hatutakukanyagisha mafuta. Tutakwambia mchukue Yesu mzima mzima, na yeye akae kwenye chupa, akae kwenye kitambaa, akae kwenye chumvi, akae kwenye suruali, anakaa ndani ya moyo wako. Popote unatembea naye, huwezi kumsahau. Kitambaa utasahau, chumvi utasahau, mafuta utasahau, yaani sabuni ya upako utasahau, lakini Yesu yuko moyoni. Popote utatembea naye. Huyo ndiye tunayekuhitaji. Umpokee jioni ya leo.
Yesu akikuingia ndani yako atakusamehe dhambi zako na hatakumbuka kabisa uovu wako. Hata kama umeloga na kuua na kuchinja, atasahau leo leo, atakuleta kuwa mtoto mfalme na atabadilisha mawazo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo hapo unapotuona hatukuwa hivi kutokea pale mwanzo. Kwa unaponiona hapa nimefanya muziki wa kidunia sana. Kwa hiyo sidhani kwamba huko hivyo vitu unatishwa tishwa hapo na unajiita mapenzi mapenzi mapenzi. Hujui hata kuimba, unaimba flat alafu hutaki kumpa Yesu maisha yako. Tuliimba viwango kimataifa na kimataifa. Tumechukua matuzo na matuzo, lakini tukajua ipo tuzo iliyo juu ya yote, ni tuzo ya kumpokea Yesu Kristo. Hata wewe jioni ya leo mpokea Yesu, hiyo ndio tuzo iliyo juu ya tuzo. Ongeza makofi na vigelegele. Wewe ninavyokupeleka, shetani anakupeleka, anakupotosha. Unapoteza muda. Mstari gani mpaka uvute bangi? Mjinga kabisa.